Hasa mimi nataka turuke na tumjibu kwanza brother wetu. Akawa anasema nyewe ni watoto mnafanya vitu. Kwanza idea ambayo mlikuwa mnaenda na idea za kuvaa uniform ilitokaje?
Mimi siku nimekaa nikawaza, maana kuna uniform za mdogo wangu, nikasema ngoja nifanyeje, nichukue uniform za mdogo wangu. Nikaenda mpaka nyumbani kwa kina Biba, nikamwambia Biba, leo tuvae nguo za shule. Kuna akaniuliza kwani umezani, nikamwambia bwana tuvae tu nguo za shule. Tukavaa nguo za shule kweli, ndo tukapiga ile kama ile nyimbo ikaondoka. Kwa maneno akawa kibao, mara sijui wanafunzi.
Wanafunzi sijui hamna wazazi, mbona mko hivyo? Basi
Sasa mimi nataka
Ile kweli
angalia.
umjibu sasa yule bro ambaye anasema nyie hamna wazazi. Yaani kwa wewe ulivyosikia vile ulichukuliaje?
jamaa niliumia.
Uliwaambia namna gani? Sasa
Nilivyoambiwa sina wazazi na ninao.
na una hao. Maisha ya mtandaoni ni magumu eh.
Yani mtandaoni.
Alafu ni hivyo, yani watu wanapenda sana kuchukua yale mambo ya mitandaoni ile serious, kama vile mtu kavaa nguo za wanafunzi tu, mtu anaweza kwambia wanafunzi hawa sio wako hivi, wakati watu yani hata tusome. Kwa hiyo mtu akimwona tu kavaa nguo ya wanafunzi, yani watu wanapenda kuchukulia yani kama ile eh
Hamuoni kama mnakuwa mnawaibisha wanafunzi kiwa mnafanya kitu kama hivi? Labda mnafanya wanafunzi wapo kwenye
Yani labda tuseme hivyo kweli, labda tuseme tunaibisha wanafunzi kwa sababu wataona mbona wanafunzi wapo hivyo, yani kwa sababu ndio hivyo akili yao washatuchukulia sisi ni wanafunzi.
naona.
Kwa ndio hivyo sasa yani tunawaibisha kweli, utasema wanafunzi wa sasa hivi wamegwaduka, wanafunzi wa sasa hivi kama komiti zilivyosema huyo Mama Samia apunguze miaka 30 aweke hata miezi 3, maana kama wanafunzi wenyewe ndo wako hivi miaka 30 punguze. Kwa hivyo yani
Kwa wewe unalichukuliaje kwenye hili swala mtu, yani kwenye hili swala mtu akisema Maskombiso, yani ukimsikia Maskombiso kwa wewe unamchukuliaje?
wakali hawa, wakali.
Eh, wakali. Mtu kidogo.
Anasema ukisikia Skombiso linda kichago chako.
Tunaweza tukapiga kwanza tukaruka kidogo kwanza na Maskombiso. Turuke na kwanza na Maskombiso.
Mtafutia balaa.
Na kidogo tu.
Mimi sina vibe.
Ushakutana na Maskombiso
Skombiso nilikutana nao mbele huko.
kwenye show.
Show kali nini wauni taa mbele huko hivyo yani.
Sasa hivi kutana naye face to face, labda unataka kuongea naye, utamwambia nini?
Na nani?
Maskombiso. Labda ndo hapo tayari unakutana naye Maskombiso, unamwambia, unampa ushauri gani?
Sijui hata niwape ushauri gani.
Au utamwambia nini?
Mimi nawakubali tu.
Nakubali. Idea ya kupita na nyimbo za Maskombiso, challenge ya Maskombiso, ulifikiria nini?
Mimi napenda tu mambo hayo ya mambo ya na namna gani vipi?
Na zinaenda. Uni.
Bana sana.
Wewe muuni.
Eh?
Wewe muuni.
Mimi sio muuni afu mimi mpole. Ni mpole ila tunajaribu kuvaa husika ambao sio, yani tunajaribu tu kuvaa, mimi naamua nipite na hiki, nikipita yani hivyo yani.
Tuna
Nani ukisikia mtu anasema bwana Maskombiso sasa hivi mnazungumziwa nyie. Kwa yani kwa nyie mnajisikiaje yani? Unajua kuna mtu anasema Maskombiso kuna wale wanafunzi fulani hivi. Kwa kweli film fulani unaisikiaje?
Unasikia vizuri ila sio kivile, unakuta sisi tunaweza kujisikia vizuri lakini kuna wengine wakajisikia vinanilio vibaya, atasema
nasikia vizuri.
Kuna watu sasa hivi wanatamani kufanya challenge za Maskombiso kwa sababu watu wengine sasa hivi wanaamini ukifanya mtu challenge na mtu ambaye ameenda na nyimbo fulani lazima naye ndo mjini.
watu wenyewe Ndio hiyo kweli.
Kwa kweli sasa hivi umeenda na nyimbo za Maskombiso. Sasa labda mtu anatamani kufanya challenge ya Maskombiso, anatamani kufanya na wewe unamwambia
Aje.
akucheke, lakini mambo ya kazi, lakini kwenye kazi
Wewe nicheke tu. Kwenye kazi ya baridi tunaua, si kazi. Fresh.
mambo mengine
Mambo mengine hayo hayapo tena.
au bora namna gani?
Au ndo kwa vile na nyinyi mshakuwa matiktoka utamwambia bwana mimi nataka 80,000.
Sasa tuna mambo 80,000.
Hatuna mambo. Hatuna mambo hayo.
80,000?
Sasa hivi matangazo mnapokea?
Matangazo unapokea lakini sio kivile.
Napokea.